Nimkaribishe Mheshimiwa Said Azana Msingiri ambaye atafuatiwa na Mheshimiwa Simai Mohamed Said na Mheshimiwa Shafi Mohamed Shafi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi hii kuweza kuchangia bajeti hii ya Ofisi ya Rais. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku ya leo kuweza kufika katika baraza lako hili tukufu. Lakini la pili, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa mapinduzi makubwa anayoendelea kuyafanya katika wizara hii. Mheshimiwa Spika, sisi sote ni mashahidi. Dr. Mwinyi ama Mheshimiwa Rais wakati anaichukua nchi hii, sote hatukuwa na mahakama za wilaya. Lakini leo Mheshimiwa Rais ndani ya miaka yake 6 kila wilaya ina mahakama ya kisasa, mahakama za ghorofa. Mheshimiwa Spika, hili linaonesha wazi na linadhihirisha kwamba kuna kwenda kuongezeka ufanisi, lakini bado tunawaletea wananchi huduma karibu yao. Na hii ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais, kuhakikisha kwamba anokaa Paje, anokaa Chwaka kwa Mheshimiwa Gavu, anokaa jimbo la Uzini, basi akifika zake Ndijani anakutana na mahakama ya wilaya na sio kutoka zake Chwaka akaja akaifuata mahakama mjini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka mazingira rafiki, mazingira ambayo yanakwenda kurahisisha na kutatua changamoto za wananchi kwa haraka. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nitachangia katika maeneo matatu. Katika fungu la 053 ofisi ya Mufti, fungu 026 usimamizi wa masuala ya kisheria na fungu 113 tume ya maadili. Nikianza na tume ya maadili. Mheshimiwa Spika, kwa kweli tume ya maadili kuna maeneo inapaswa ifanye mabadiliko. Sasa hivi tunaelekea katika mfumo wa teknolojia. Tupo katika mapinduzi makubwa ya kidigitali. Lakini leo sisi ni wajumbe hapa tunajaza fomu za tume ya maadili ya viongozi wa umma, lakini fomu zile tunaletewa kwa mfumo wa makaratasi. Na Mheshimiwa Spika, kwa upande fulani ule ni usumbufu. Kuna usumbufu fulani unapatikana. Tunaweza fomu tumeletewa leo, lakini tukaambiwa deadline ya kurudisha fomu ni mwezi wa 6. Huo ni mfano. Lakini ule mwezi wa 6 wewe kwa kukutia upo nje ya nchi. Kwa hiyo unakuwa ni usumbufu pengine na kuijaza hujaijaza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni kwa usumbufu juu ya usumbufu ya namna gani utairejesha ile fomu. Lakini leo tukiangalia wenzetu Tanzania bara wanayo tume yao kule Tanzania bara, wao wametoka sasa hivi fomu unajaza online. Hata ukiwa Marekani unajaza fomu yako na ikifika muda wa kurejesha una submit fomu yako na mambo yanaendelea kuwa rahisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningependa kushauri na wao basi waliangalie hili, hata kutoa wataalamu wetu kwenda kwa wenzetu kule kujifunza, kuangalia namna gani wameweza kulifanya hili na wakafanikiwa. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nije kwenye fungu 026. Mheshimiwa Spika, hapa tumeona kwenye masuala mazima ya msaada wa kisheria. Mheshimiwa Spika, bado katika maeneo yetu vijijini huko kuna changamoto nyingi za masuala ya kisheria, masuala ya ardhi, bado kuna migogoro mingi ya ardhi na migogoro mingine ambayo ipo katika jamii yetu. Kwa hiyo tunawaomba sana hii tume hii ya masuala ya sheria warudi na vijijini. Tumeona wamejitahidi, tumeonesha takwimu hapa, kuna watu wengi wanufaika, lakini warudi tena na vijijini, mitaani huko, hasa mashambani, kwenda kuwasaidia wananchi kwenye masuala mazima ya kisheria. Kuna watu wanafanya mambo kwa kutotambua tu sheria hapa inazungumza kitu gani, sio anafanya kwa makusudi, kutokuwa na uelewa tu wa sheria hapa inataka nini, nini nifanye na nini nisifanye. Mheshimiwa Spika, mimi nadhani kama hili litafanyika hasa huko maeneo ya mashambani, basi tutapunguza kwa asilimia kubwa migogoro tuliyokuwa nayo isiyokuwa ya lazima, hasa katika mahakama zetu, kesi nyingi kuelekea mahakamani. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo la tatu ninalotaka kuchangia, ofisi ya Mufti. Mheshimiwa Spika, kwa kweli nchi yetu hii naweza nikasema miongoni mwa ofisi muhimu katika nchi yetu hii Zanzibar hii, basi ni ofisi ya Mufti.
Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika, asilimia 99.9 Wazanzibari ni Waislamu, lakini na ofisi ya Mufti ipo pale kuhakikisha inatekeleza na inaupeleka mbele Uislamu. Mheshimiwa Spika, leo tunaona ofisi ya Mufti inaandaa makongamano mbalimbali ya kitaifa ya Qurani uwanja wa Amani, na Wazanzibari wanaitika. Hii yote ni kukuza na kuendeleza na kuendelea kuipa heshima ile heshima ya Zanzibar kwamba ni sehemu ambapo kumetoka mashehe wakubwa, mahujaji wakubwa na wanavyuoni mbalimbali wakubwa katika ukanda huu wetu wa Afrika. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kweli tukiangalia ofisi hii kazi inaifanya kutatua migogoro ya ndoa, mambo ya talaka, lakini vile vile sasa hivi tumeona wamepewa jukumu la kukifanya chuo chetu cha Kiislamu kuanza kutoa certificate mpaka digrii ya kwanza. Nimeona hapa katika bajeti hii 2026-27 ofisi ya Mufti ina jukumu hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, tukiangalia kwa ukweli wametengewa bajeti ya bilioni 3.50. Mheshimiwa Spika, kwa kweli hii ni bajeti ndogo. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri waende wakaangalie namna gani ambavyo wanaweza kuiongezea bajeti ofisi hii, ofisi ya Mufti. Kazi inayoifanya Mheshimiwa Spika ni kubwa. Miongoni mwa vyombo ambavyo muhimu katika nchi basi ni swala la dini. Mheshimiwa Spika, sisi sote ni mashahidi, tumeiona ofisi ya Mufti kupitia katibu mkuu wao Sheikh Khalid. Kwa kweli Sheikh Khalid anafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka, kazi ya kupigiwa mfano katika ofisi ya Mufti. Wamepita kila maeneo kuhakikisha wanahubiri amani ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, tumekwenda kwenye uchaguzi, viongozi wote wa dini wametulia, hakuna mtu aloshikwa hata shati. Tumefanya uchaguzi wa kihistoria katika taifa letu kupitia ofisi ya Mufti. Wametoa mchango mkubwa kuhakikisha kwamba amani inakuwepo katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka kusema waangalie vizuri namna gani wanaweza kuiongezea bajeti ofisi ya Mufti. Mheshimiwa Spika, ni declare interest, sina nia ya kushika fungu lolote na naunga hoja 100%. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa, na asante sana kwa muda pia. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Simai Mohamed Said, atafuatiwa na